Hali ni kama hii gari iko nafasi huko. Alhamdulillah, alhamdulillah, hapa tumeweza kupishana alhamdulillah. Lakini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni barabara hiyo ya kutoka Mombo kwenda Lushoto katika nchi ya Tanzania. Ni katika barabara nyembamba sana hii. Upande wa kulia ni majabali, upande wa kushoto ni shimo, majumba yako chini kabisa. Ni barabara ya kuogopesha, na kwa bahati mbaya sikujua kama kupishana gari ni taabu. Kama mnavyoona kupishana magari ni taabu, na hatari kubwa zaidi ni kuwa ukiwa utakosea kidogo uende upande wa kushoto wakati wa kwenda Lushoto, basi bila shaka huenda ukashuka, na ardhi iko chini sana, majumba yako chini sana. Inshallah wakati wa kurudi hatutorudi usiku, inshallah tutarudi kipindi cha mchana na tutawaonesha vile mandhari yalivyo inshallah. Mimi sikufikiria kama barabara hii nitaitembea usiku. Niliona kuwa kuanzia Tanga mpaka Lushoto ni muda wa saa 1, ndipo maana nikaondoka kuchelewa. Kumbe ukweli wa mambo, mwendo wa kuanzia Tanga mpaka Lushoto ni zaidi ya masaa 3, na tuambiwa ya kwamba umbali wa kutoka juu mpaka chini ni zaidi ya futi 500. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimini. Na pia watalii ni wengi wanaokuja katika maeneo kama haya kwa minajili ya kuja kutizama mandhari, milima, majabali na maji yanayotoka juu ya majabali kuja chini, pamoja na mandhari ya eneo hili ambalo liko chini, majumba yako chini. Ni mandhari ya kupendeza, ingawa hivi sasa huwezi kuenjoy mandhari kama haya kwa vile ni usiku. Almuhimu ni dereva yafaa awe makini wakati anapoendesha gari katika barabara kama hii, kwa sababu pia kona ni nyingi sana. Twaambiwa katika barabara zenye kona nyingi, miongoni mwao ni barabara hii ya Lushoto.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.